Iran imeonya kuwa njia za meli zaidi ya mlango Hormuz ziko hatarini ikiwa Marekani na Israel zitazidisha mashambulizi. Mshauri mkuu wa kiongozi mkuu wa Iran ametoa onyo kali kuhusu njia za kimataifa za nishati, akipendekeza kuwa sehemu muhimu za baharini zaidi ya mlango wa Hormuz zinaweza kulengwa ikiwa Marekani na Israel zitazidisha mashambulizi zaidi. Ali Akbar Velayati, mshauri wa Mojtaba Khamenei, alisema kuwa hatua moja mbaya ya nchi yoyote kati ya hizo inaweza kusababisha usumbufu mkubwa kwa mtiririko wa nishati duniani na biashara ya kimataifa. Kulingana na televisheni ya serikali ya Iran Press TV, alisema hatua za kijeshi za upinzani inaona mlango bahari wa Bab al-Mandeb kuwa wa kimkakati sana mlango wa Hormuz. Maoni yake yanakuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuachilia jehanamu dhidi ya Iran ikiwa haitafungua upya kikamilifu mlango bahari wa Hormuz ifikapo Jumanne. Velayati aliongeza kuwa ingawa Marekani imejifunza masomo fulani kutokana na historia ya Iran, bado haijaelewa jiografia ya nguvu. Mlango wa Bab al-Mandeb ulio karibu na pwani ya Yemen unaunganisha Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden na Bahari ya Arabia na hutumika kama sehemu muhimu ya kupita kwa meli zinazoelekea mfereji wa Suez. Wahuthi wa Yemen ambao wana uhusiano wa Tehran hapo awali walionya kuwa wako tayari kushambulia njia hiyo kwa kushikamana na Iran. Mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya meli za Bahari Nyekundu wakati wa vita vya Israel dhidi ya Gaza yaliyosababisha usumbufu mkubwa katika biashara ya kimataifa. Maafisa wa Iran wanaendelea na ujumbe wao kwamba vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran ni haramu kwa sababu vinategemea mfululizo wa uongo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, alisema ni uongo kwamba Iran inatafuta silaha za nyuklia, ni uongo kwamba Iran inawasilisha tishio la mara moja kwa Marekani, na ni uongo kwamba vita hivi vinakusudiwa kuwaokoa Wairani kutoka katika utawala wa kidhalimu. Kiongozi huyo anasema Wairani hawajali kufuatia hatua hizo za rais wa Marekani Donald Trump kuwatishia, asifikirie kuwa anaweza kuwatisha na kuwalazimisha kuingia katika aina ya mkataba ambao utakuwa mbaya kwa mustakabali wa Iran na uhuru wake. Msemaji huyo alisema Wairani wana uwezo wa kujitetea na wamethibitisha tangu siku ya kwanza ya vita kwamba wanasema wanachokisema, kwamba wanaweza kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi, na kutokana na tisho hili la kuharibu miundombinu ya raia nchini, hasa mitambo ya umeme, wanasisitiza kuwa watafanya hivyo hivyo katika eneo hilo na kwamba maumivu hayatakuwa tu ndani ya Iran bali yatahisika katika eneo zima.